Habari wapendwa wangu, leo nataka kuwaelekeza namna ya kutengeneza hii sabuni nzuri ya kuoshea mikono ambayo pia ni antibacterial. Yaani maana yake ni kwamba inaua bakteria unapoitumia katika kuosha mikono yako. So nitawaelekeza step by step na products zote ambazo nimetumia katika kutengeneza hand wash hii. Wapo wengi ambao mmeomba, kwa hivyo karibuni. So hizi ndo products ambazo tutazitumia katika kutengeneza hand wash yetu. Kwanza tunatumia slesi, ambapo kiwango cha slesi tutakayoitumia katika formula hii ni nusu lita tu. Na hii formula mwisho wa siku nilipata kiasi cha hand wash ambayo ni lita 30. Hapo mkononi ninaonyesha sasa hivi chumvi ambayo ni kilo 1. Hii ni chumvi ambayo haija processed kiwandani, ni chumvi ya mawe. Halafu hapo kuna product inaitwa Cap B ambayo pia tutaitumia, inasaidia kuongeza povu na kulainisha sabuni. Lakini pia kuna glycerin, halafu kuna kitu kinaitwa booster tumekitumia, kinasaidia kuongeza povu. Lakini pia kuna ethanol, kuna perfume tumetumia hapo. Perfume nilotumia mimi ni ya strawberry ambayo inaendana na rangi ya pinki pia ambayo nimeitumia. So kuna preservative ambayo ni DMD ambayo ndo nimeitumia katika kuhakikisha hii hand wash yangu haiharibiki. Na mwishoni hapo naonyesha product ambayo ni Alkatu, ambayo hiyo hapo ni mils 100, ni gram 100, sorry, sio mils. Kwa hivyo kama kawaida lazima uwe na chombo ambacho utatumia katika kukorogea bidhaa yako. Huku mkono wa kulia nilianza, ambayo sikuonyesha unfortunately, nilianza kwa kuweka Alkatu kwenye hayo maji. Kwa hiyo hayo maji nilipima lita 10, nikaweka Alkatu yote. Kabla ya kuanza chochote unaiweka, unaikoroga vizuri, alafu ndo unaanza sasa kuendelea, kwa sababu hayo maji ya Alkatu kadiri muda unavyozidi kwenda, wakati unaendelea kukoroga bidhaa nyingine, yatakuwa mazito zaidi. Kwa hivyo yatafaa katika kuongeza uzito na kutengeneza povu katika sabuni yetu. So hapo naweka slice yangu kwenye chombo cha kukorogea. Hakikisha product yako imeisha kwenye chombo husika. Usimimine tu ukiwa na haraka haraka afu ukaacha product nyingine kwenye kopo. Baada ya kuweka slesi, naenda kuweka chumvi ya mawe kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo ninaanza sasa kwa kukoroga taratibu. Wapenzi, products ambazo nimezitumia hapa zimenigharimu kiasi cha kama 20,000 hivi na kidogo. 20,000 na kidogo. Sasa utakuja kupiga hesabu zako mwishoni kwamba tumepata lita 30 za hand wash. Je, ukienda kuuza ukitoa na gharama za vifungashio unapata faida kiasi gani? Mjasiriamali na mfanyabiashara, kalkuleta lazima iwe karibu yako wakati wote, kwa sababu pesa ni mahesabu. Unaweza ukajiona unafanya vizuri, kumbe unatengeneza hasara au hautengenezi faida wala hautengenezi hasara. Lakini aim ya mjasiriamali yoyote ni kuhakikisha kwamba anatengeneza faida katika biashara yake. Kwa hiyo hapo nachanganya hiyo chumvi ya mawe pamoja na slesi. Hakikisha unachanganya vizuri. Hapa utaona tunachanganya hiyo slesi pamoja na hiyo chumvi, na utaona kwamba chumvi bado inakuwa iko katika mabonge magumu magumu na makubwa makubwa, lakini kadiri tutakavyoanza kuweka maji, hiyo chumvi itaendelea kuyeyuka. Kwa hivyo hapa naanza kuweka maji, na kama unavyoyaona maji tayari yameanza kuwa mazito tofauti na nilivyokuwa nimechanganya awali. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ile Alkatu tuliyokuwa tumeiweka tayari imeanza kujiactivate kwenye maji na ndio imetengeneza huo uzito. Alkatu huwa inasaidia sana katika kuongeza uzito kwenye bidhaa za sabuni, na ni bidhaa nzuri sana kwa sababu hata unavyoichanganya na maji haitengenezi mabuja mabuja, inayeyuka Haraka sana na vizuri, yani haitengenezi mabuja tofauti na product nyingine ambayo inaitwa CMC I think, mimi sijawahi kuitumia. So Alkatu mimi naona ni the best katika utengenezaji wa sabuni za aina mbalimbali, yani ni nyepesi kufanya nayo kazi. So, unapokoroga vitu vya sabuni usiwe mvivu wa kukoroga. Hakikisha unakoroga, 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 manake kadiri unavyokoroga ndivyo bidhaa yako inayeyuka na inapata uniformity nzuri. Kama unatumia chombo cha square kama ambacho mimi natumia hapa, basi make sure unapitisha unachokorogea huko kwenye kona pia, kwa sababu otherwise utakoroga tu katikati afu huko kwenye kona kona kutakuwa kuna baki products zingine ambazo zitakuwa haziyeyuki. Mnaona hapo tunavyoendelea kuongeza maji, uzito wa haya maji ya Alkatu unazidi kuongezeka. Kwa hivyo ina maana Alkatu kadiri inavyozidi kukaa kwenye haya maji ndivyo uzito wake unaongezeka mpaka unakuwa uzito tuseme wa consistency ya uji, uji mzito hivyo. Kwa wakati unakoroga mara ya kwanza usishtuke wala usiogope utakavyoona, mbona nimeweka Alkatu kwenye maji alafu naona bado haijapata ule uzito ambao nilikuwa nauona kwenye video ya dada Anna. Usiogope. Ipe muda product itakavyozidi kukaa kwenye maji ndivyo uzito utakavyoongezeka. So tunaendelea kuongeza maji. Haya ni maji ya Alkatu, kumbuka nimechanganya Alkatu na maji ya lita 10. Lakini hii hand wash mwisho wa siku ilifika lita 30. Unaweza kuishia lita 25 kama unataka ya kwako iwe nzito sana zaidi kuliko ilivyokuwa ya kwangu, inawezekana pia. Au ukaishia labda lita 27 badala ya 30 au 30 na inategemea. So nitaendelea kuongeza maji na kukoroga, kuongeza maji na kukoroga. Alafu haya maji ya Alkatu yatakapokuwa yameisha, ndipo sasa nitaenda kuweka maji yangu, kuanza kuongeza maji ambayo ni ya kawaida ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Kwenye ujasiriamali bwana, mimi ninachoona ni lazima mtu uwe na moyo wa kutaka kufanikiwa. Lazima uwe na moyo wa kutaka kufanikiwa kwa sababu changamoto kubwa ya ujasiriamali iko katika kupata masoko, sio katika kutengeneza bidhaa. Ukishajua kutengeneza bidhaa kama mimi hapa ninavyowafundisha, bidhaa yako itatoka vizuri, na wengine huwa mnanipigia simu, mnanishirikisha maswali, mnaniuliza, wengine mnaangalia video nusu nusu, alafu mnakosea, mnaanza tena kuniuliza maswali kwenye simu. So mimi nashauri kama hivi mimi natoa ujuzi huu bure kupitia YouTube, maanake ni kwamba ebu jitahidi tizame hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili usimisi step yoyote ukapata hasara ya material. Kwa sababu unapokuja kunipigia simu tayari sabuni haijatokea vile inavyotakiwa, hiyo ina maana ni hasara ya material tayari umeshaipata. Kwa hiyo bora uweke pesa yako ya bando ya kutosha, utizame video kuanzia mwanzo hadi mwisho, mara moja, mara mbili, mara tatu au zaidi, mpaka uhakikishe kwamba umeelewa vizuri kile ambacho unatakiwa kukifanya. Na siku unakoroga pia hakikisha unakuwa na video hapo, unaangalia tena ni dada Anna alianza na hiki, akafata na hiki, akafata na hiki, akafata na hiki mpaka akafika mwisho. Hutajikuta umekosea hata kidogo ukifatisha kile ambacho mimi nakieleza. Ukifatisha material mimi ninayoyasema, huwezi ukajikuta umefanya tofauti. So please guys, nawasihi sana mjitahidi kufuatilia haya mafunzo tunavyoyatoa, uyafuatilie vizuri, uwe mwanafunzi mwenye bidii. Nilikuwa nimeanza kuzungumzia changamoto kwenye ujasiriamali. Ukishakuwa umejua namna ya kutengeneza bidhaa yako vizuri, changamoto iko katika masoko. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuendelea kutafuta mbinu za kujifunza namna ya kupata masoko kwa ajili ya bidhaa zako. Kama ni kwenda kwenye maonyesho, tafuta sehemu za kwenda kwenye maonyesho.
Ukaonyeshe bidhaa yako. Kama ni kutafuta barcode, tafuta namna ya kuweza kupata barcode ili labda bidhaa zako ziweze kukubalika kwenye supermarkets na masoko mbalimbali mengine. Kwa hiyo hapa nimeanza kuongeza maji ya kawaida ambayo hayana alkatu, na unayaona hata rangi yake ni tofauti na ile ya mwanzoni ambayo tulikuwa tumeweka alkatu. So nitaendelea kukoroga hapo, bado sabuni ni nzito sana sana sana. Kwa hiyo nitaendelea kuongeza maji. Jumla ya maji niliyoongeza baada ya yale ya lita 10 ambayo yalikuwa ya alkatu ni lita 20. Kwa hiyo mwisho wa siku jumla yote ya maji niliyoyatumia kutengeneza hii hand wash ni maji lita 30. Naomba mwanafunzi wangu, mpendwa wangu, uelewe hapo. Maji jumla niliyotumia ni lita 30. Lita 10 za maji niliyochanganya na alkatu na lita 20 za maji ya kawaida ambayo sikuchanganya na kitu chochote. So nitaendelea kukoroga hapa, nitaendelea kukoroga. Hakikisha unakuwa sio mvivu wa kukoroga mwanafunzi wangu. Koroga hiyo sabuni, koroga. Mnaona hapo consistency imeanza kidogo kuwa nyepesi nyepesi, japo bado uzito ni mkubwa, kwa hiyo tunaendelea kuongeza maji. Maji ongeza kidogo kidogo. Ufuatishe procedure mimi ninavyoifanya. Yaani usitake kuwa na haraka sana ukasema bwana kwa nini unanilii dada Anna yeye anaweka maji lita moja moja au saa nyingine lita 2, lakini zaidi lita moja moja. Mimi bwana nitamimina haya maji lita 10 zote alafu niendelee kukoroga. Inawezekana, lakini kuna namna tu sabuni yako itaanza kukupa shida. Kwa hiyo weka maji yako taratibu taratibu kama hivyo. Unaweka lita 1 unakoroga. Na pia kuzipa products time ya kuweza kuyeyuka vizuri na kuchanganyika vizuri. Ndio maana tunaweka maji kidogo kidogo. Usiwe na haraka ya kutaka kumaliza chapchapu wewe kwamba una haraka, hautaki kupoteza muda. Kila kitu kina maana yake. Hata mimi nina haraka na mambo mengi kibao ya kufanya. Ila lazima nifatishe kwamba sabuni inataka uende mdogo mdogo kuhakikisha zile kemikali zinachanganyika na kuyeyuka vizuri katika wakati huo. Muda ambao mimi nimetumia kuchanganya hapa haujapungua nusu saa. Sikuangalia sana saa, lakini huwa haipungui nusu saa kuanzia ninavyoanza kukoroga mpaka ninapokwenda kumaliza. Kumbuka hata ile alkatu pia ambayo tumeichanganyia humo inazidi kutanuka kadiri muda unavyozidi kwenda na kadiri inavyozidi kuchanganywa inazidi kuongezeka. So hapo nimeweka hiyo cup B, nimeweka hiyo maji yangu, kumbuka hayajaisha. Hapo maji yalikuwa yamebaki kama lita 5 hivi au 7. Kwa hiyo nikaona niweke hiyo, alafu baadaye nitaendelea kuongezea maji. Unapoweka booster pia kumbuka inasaidia inafanya pia sabuni iongezeke uzito tena. Kwa hiyo ukiiweka katika wakati huu kama hivyo unaiona, ukiiweka katika wakati huu itakusaidia kujua yale maji ya kumalizia, umalizie maji kiasi gani kwa ile consistency ya uzito ambayo wewe unaitaka my dear. Kwa hiyo hapo utaendelea sasa kuendelea kuweka maji na kupima uzito wa sabuni yako. Unaendelea kuweka maji na kukoroga taratibu huku ukiangalia uzito wa sabuni yako na namna ambavyo unataka uzito huo mwisho wa siku uwe. Hapa bado uzito ni zaidi ya vile ninavyotaka, kwa hiyo unaendelea kukoroga. At the end of the day hatutaki sabuni iwe kama ugali. Tunataka sabuni ambayo ni nzito lakini ambayo pia inaweza kumiminika vizuri. Bila kuwa na uzito uliopitiliza. Kwa hiyo naendelea kuongeza maji na kukoroga, kuendelea kuongeza maji na kukoroga. Naomba uniambie hapo kwenye comment unajifunza kupitia video hii kutokea wapi? Unajifunza kupitia video hii kutokea mkoa gani, eneo gani?
Nitafurahi kusoma komenti zenu. Pia uniambie kama umeelewa au hujaelewa. Ni vizuri ukashare na mimi nikaweza kujua. Mwanafunzi wangu, kama hujaelewa uliza swali. Kama umeelewa niambie mwalimu nimeelewa, nashukuru sana. Chukua hiyo hela ya soda, ujipongeze mwalimu, umenifundisha ujuzi bure. Hapo nimemimina glycerin. Nimemimina glycerin. Glycerin kama tunavyofahamu inasaidia kulainisha sabuni, kuifanya isikakamaze mikono. So glycerin ni ya muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni zetu mbalimbali. Hapa mpaka unaona imefikia hatua hii nimetumia maji lita 30 na ndio unaona chombo chetu kimejaa top. Hapo nitaenda kuweka kitu kinaitwa ethanol. Sasa niwape angalizo. Hii ethanol ndio hiyo ambayo inafanya kuua bakteria na kuifanya hii hand wash yetu tuiite antibacterial. Sasa ambacho nimekigundua ni kwamba hii ethanol unapoiweka inapunguza kidogo uzito wa sabuni. Yaani unaweza kuwa umeweka sabuni yako ikiwa nzito, lakini ukija kuiweka hii ethanol inapunguza uzito. So nakushauri unapotaka kuweka ethanol uiache uzito ukiwa umezidi kidogo kuliko ule unaoutaka, alafu ndio uweke ethanol, ndio utapata uzito ambao ule uliokuwa unautaka. Lakini ukiweka moja kwa moja uzito unaotaka afu kaja kuongeza ethanol, uzito utapungua. Kama mimi sabuni yangu niliona uzito umepungua kidogo kuliko ule niliokuwa nautaka. Kwa hiyo hivyo uchukue hilo angalizo. Hapo nimeongezea perfume, nimetumia perfume ya strawberry. Hicho kichupa kimoja kinatosha kabisa kwa sabuni ya lita, kwa hand wash ya lita 30 inatosha kabisa. Na perfume inanukia tu vizuri. Kwa hiyo ndo kama hivyo unaendelea kukoroga huku ukiangalia uzito wa sabuni yako kama umeridhika nao. It is better kuhakikisha unaweka hiyo ethanol sabuni ikiwa na uzito zaidi ya ule unaotaka, ili ikipunguza uzito basi wewe unaweza kubaki na uzito ambao ni mzuri na ambao ulikuwa unautarajia. Hapo nimeongezea kuweka preservative, niliweka nusu lakini nilikuja kumalizia yote. Kwa hiyo kwa lita 30 hicho kichupa kidogo ndicho kinastahili kuingia humo kuzuia sabuni yetu isiweze kuharibika. Preservative iliyotumika hapa inaitwa DMD. Na baada ya kuweka preservative nimemalizia kwa kuweka rangi. Rangi hizi kama mara nyingi ninavyowaambia kwenye hizi video za kujifunza, rangi zinatofautiana sana. Yaani unaweza ukaenda ukanunua rangi inakuwa nyepesi sana kuingia kwenye sabuni, inakolea kwa haraka. Yaani kiasi kidogo tu unajikuta kimekolea, saa nyingine mpaka kimepitiliza. Lakini kuna sabuni nyingine unaweza ukatumia hata hako kakopo kazima, lakini yani kukolea kwake ni kwa mbali. So hii rangi ambayo nimeitumia leo, naona kukolea kwake ni kudogo sana. Kwa hivyo baadaye niliamua, na pia haiblend kwa urahisi kwenye sabuni. Kwa hiyo ikawa imeweka vichenga chenga au manini, mabuja mabuja. Kwa hiyo ambacho niliamua kufanya ni kuikorogea pembeni, nikaongeza vimaji kidogo nikaikorogea pembeni. Halafu ndio nikaja nikamiminia, ndio at least nikaona imefika walau kiwango fulani hivi kama tunavyokiona hapo. So mimi nilipenda iwe ni light pink ikiendana na strawberry yetu, ikiendana na jina la bidhaa kwamba ni strawberry antibacterial hand wash. Yaani usiweke rangi ya pinki alafu ukaiita labda tuseme aloe vera hand wash. Aloe vera tunajua ni ya kijani. Sasa huku rangi ni ya pinki, alafu wewe umeweka jina la ambayo tunategemea iwe ni kijani. So make sure kwamba jina unaolipa linaendana na rangi Ile ya bidhaa at the end of the day. Nawashukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Thank you so much. Kama huja subscribe, please naomba subscribe, share na watu wengine, niulize maswali, nipigie simu, uliza hapa, huwa najibu comments zote kadiri ninavyopata nafasi. Nawapenda sana. Tutaonana katika video inayofuata. Bye.